Wakati wa kukaribisha wageni wa ndugu na wadada ambao ndio mara ya kwanza wamekusanyika pamoja nasi, nitawasihi kusimama mahali walipo ili tuweze kuwakaribisha ndugu au dada ambaye ndio mara ya kwanza anakusanyika nasi. Nitawaomba wasimame ili tuweze kuwakaribisha katikati yetu. Karibuni wapendwa, nitaanza na dada hapa. Karibu dada, unaitwa na unatoka wapi? Amen. Amen. Karibu sana dada Sharon, unatoka unasema Magadi Road. Oh, basi karibu sana dada Sharon. Mungu akubariki. Sasa umetupata. Mungu akubariki na akupe kile kilicho hitaji ya moyo wako. Tunafika kwa ndugu, karibu, unaitwa na unatoka wapi? Amen.
Kwa majina naitwa Brother Raphael.
Ndugu Raphael.
Ya, anatoka eneo la Embakasi West.
Oh, karibu sana mpendwa ndugu kutoka Embakasi. Wapendwa, kabla msubiri kidogo. Tunafika kwa ndugu pale, unaitwa unatoka wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Morris Mutisia kutoka maeneo ya Nakuru.
Morris Mutisia. Karibu sana mpendwa ndugu Morris, Mungu akubariki sana katikati yetu. Wapendwa, wapokee wageni kwa mikono ya furaha. Hivyo ni vigelegele kwa kuwapokea. Mungu awabariki katikati yetu. Na nataka tu kuambia neno moja, hamjapoteza nafasi. Mumechagua sehemu nzuri kabisa. Ni hapa ndo neno la kweli linahubiriwa. Na hii siyo dini. Hii hapa ni kanisa la walioitwa na Bwana, wakombolewa kweli kweli, walioitwa kujitenga na madhehebu yote katika kizazi cha wakati wa mwisho ambacho kinaitwa Laodikia. Mimi si mhubiri, ila wenyewe Mungu atawapa kile ambacho amewaandalia kwa ajili ya leo. Nimkaribishe mara moja mtumishi wa Mungu ndugu yetu Baseme, nimemwona yuko katikati yetu. Karibu mpendwa huko mbele, na niwatakie kila moja mlo mwema ama bon appetit, enjoy your meal. Amen.
Jaza moyo wangu Yesu, Yesu ameniongoza mimi katika safari yangu.
Hallelujah. We thank the Lord
Tunamshukuru Bwana
for giving us the opportunity to come here again.
kwa kutupa hii fursa ya kuja mara tena hapa.
The fact that we are here means that the Lord has not come to rapture his church.
Ile jambo ambayo inaacha tunakuwa hapa inaonyesha ya kwamba Bwana hajakuja kuchukua kanisa lake.
Amen. So the Lord continues to extend his patience
Bwana anaendelesha kuongeza yani uvumilivu wake
so that we can be better prepared.
ili tutayarishwe vizuri sana,
Prepared for his second coming,
kutayarishwa kwa ujio wake wa pili,
prepared for the rapture.
kutayarishwa kwa ajili ya kunyakuliwa.
Amen.
Amen.
This watch is not working, so I hope I will be able to keep the time.
Hiyo saa haifanyi, lakini nitawezeshwa kuchunga muda.
We will stand up and open the book
Tutasimama na kufungua Biblia
of 2 Corinthians chapter 13,
Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura 13
and we will read verse 8.
na tutasoma mstari wa 8.
2 Corinthians chapter 13, verse 8.
Wakorintho wa pili sura 13 mstari wa 8.
For we can do nothing against the truth, but for the truth.
Amen. Kwa maana hatuwezi kufanya lolote kinyume na kweli, bali kuithibitisha kweli tu. Amen.
Amen. Let us pray.
Tuombe.
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni,
God of Abraham, Isaac, and Israel, you are our God.
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, wewe ni Mungu wetu.
We believe that you came in flesh on earth
Tunaamini ya kwamba ulikuja katika mwili duniani
for the purpose of redeeming us from sin, from falsehood.
na kwa ajili ama kwa shabaha ya kutukomboa toka dhambi.
And now we have believed in you and we believe to be your church.
Na sasa tumekuamini na tunaamini kuwa kanisa lako.
Our food and our drink is your blood and your flesh.
Chakula chetu na kinywaji chetu ni mwili wako na damu yako.
Our food and our beverage is what we live upon in order to have eternal life.
Na kinywaji chetu na chakula chetu ni ile ambayo tunatokana nayo ili tuishi.
And this is why you have gathered us in this place this morning.
Na ndio sababu umetukusanya hapa asubuhi ya leo.
Give us your blood to drink and give us your flesh to eat.
Utupe damu yako ili tukunywe na utupe mwili wako ili tukule.
We have no power against the truth. We have only power for the truth.
Kwani hatuna uwezo kuliama zidi ya kweli, lakini uwezo tunayo ni kupitia kweli.
Among us, there are people who are suffering in their bodies because of diseases.
Kati yetu kuna watu ambao wanateseka kwa sababu ya magonjwa.
While the word of God is being preached, O Lord,
Tunakuomba wakati neno la Bwana litakuwa likihubiriwa,
let your word penetrate in their bodies.
asi neno lako lipenye miili zao.
Let the power of the Holy Spirit touch those who are sick.
Acha nguvu za Roho Mtakatifu ziguse wale ambao ni wagonjwa,
Heal those who are sick.
uponye wale ambao ni wagonjwa
Because of the glory of Jesus Christ.
kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo.
Let your name, Jesus Christ, be glorified everywhere in this world.
Acha jina lako e Yesu Kristo litukuzwe mahali pote katika dunia.
Allow the sick today to go out and glorify your name.
Amen. Ruhusu wagonjwa leo waende nje na kutukuza jina lako.
When they get out of this place, let them go and glorify the power of the name of Jesus Christ.
Wakati wanatoka hapa, acha waende na kutukuza uwezo wa jina la Yesu Kristo.
We only ask this
Tunaomba hiyo tu
for the glory of Jesus Christ,
kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo,
for the glory of the gospel,
kwa ajili ya utukufu wa Injili,
the gospel of Jesus Christ.
Injili wa Yesu Kristo.
Let everyone who has come up this morning in this place,
Acha kila mmoja ambaye amefika hapa asubuhi ya leo,
when we get out of this place,
wakati tutatoka hapa,
let us glorify your name.
acha kila mmoja alitukuze jina lako.
We have no power against the truth.
Sisi hatuna uwezo wowote dhidi ya kweli,
We only have power for the truth.
lakini uwezo tunayo ni kupitia kweli.
And let every spirit of Be defeated this morning.
Acha kila roho ya kushindana itupwe nje na ishindwe
In the name of Jesus Christ, amen.
katika jina la Yesu Kristo, amen.
Let us be seated.
Tunaweza kuketi.
We have read this only one verse,
Tumetoka kusoma tu shairi moja
which is telling us
ambayo inatuambia
that we cannot do anything against the truth.
ya kwamba hatupaswi kufanya kitu chochote dhidi ya kweli, ama hatuna uwezo.
We cannot. Hatuna uwezo. We are unable
Sisi hatuna uwezo
to do anything against the truth.
wa kufanya kitu chochote dhidi ya kweli,
We can only do something for the truth.
lakini tunaweza kufanya kitu fulani kupitia kweli.
Some people can be the allies of the devil.
Watu wamoja wanaweza kuwa chombo ama njia ambayo shetani anapitia.
They can take the side of the devil.
Wanaweza kuchukua upande wa shetani,
They can align themselves with the desires of the devil,
wanaweza kujipanga wenyewe na tamaa za shetani,
because the devil is the enemy of God.
kwa sababu shetani yeye ni adui wa Mungu,
And the devil will work against God.
na shetani atatembea tu dhidi ya Mungu.
But those who align themselves with the devil will be defeated.
Lakini wale ambao wanajipanga kwa upande wa shetani watashindwa.
They may appear to be prosperous for some time.
Wanaweza kuonekana wanasitawi kwa muda fulani,
Maybe they will serve their own glory.
huenda watatumika kwa ajili ya sifa zao wenyewe,
Maybe they can have blessings according to this world,
huenda wanaweza kupata baraka kulingana na hii dunia,
but they will be defeated.
lakini watashindwa kwa mwisho.
But Paul is saying that we can only do something for the truth.
Lakini Paulo anatuambia kwamba tunaweza kufanya kitu fulani ni kupitia kweli.
So there are two camps.
Ni kusema hapa kuna kambi mbili.
There is a camp of those who will do something against the truth.
Kuna kambi ya watu ambao watafanya kitu fulani dhidi ya kweli, yes, ama kinyume ya kweli,
Against. Yes, against the truth.
kinyume ya kweli.
And there are those who will do something for the truth.
Na kuna wengine ambao watafanya kitu fulani kwa ajili ya kweli.
But if we will have to make a choice,
Lakini kama unaweza kupewa fursa ya kuchagua,
if we can make a choice, kama tunaweza,
kama tunaweza kuchagua,
we can only choose to do something for the truth.
tunaweza kuchagua tu kufanya kitu fulani kwa ajili ya kweli.
And this is the advice of the Bible.
Na hiyo ndiyo shauri la Biblia.
This is the advice according to the Word of God.
Na hii ndiyo shauri ambayo inalingana na neno la Mungu.
Let us do something only for the truth.
Acha tufanye kitu fulani tu kwa ajili ya kweli.
And the truth is the Word of God.
Na kweli ni neno la Mungu. Amen.
Amen. When we were discussing a few days ago,
Wakati tulikuwa tukizungumza siku chache ambazo zimepita,
we were discussing the question that Pilate was asking about the truth.
tulikuwa tukizungumzia kuhusu swali ambao Pilato aliuliza kuhusu kweli.
He was asking, what is the truth?
Alikuwa akiuliza kweli ni nini?
We know what is the truth.
Tunajua kweli ni nini,
Pilate never got the answer to that question.
lakini Pilato hakupata jibu kwa hiyo swali lake.
But we know what is the truth.
Lakini sisi tunajua kweli ni nini.
The Bible says, Jesus answered to his disciples, saying, I am the truth I am the life, and I am the way.
Biblia inasema Yesu akamjibu, akajibu wanafunzi wake akisema, Mimi ni kweli, mimi ndimi uzima na mimi ndimi njia.
And we want to know the truth,
Na tunataka tujue kweli,
and we want to take the side of the truth.
na tunataka tuchukue upande wa, tunataka tujue njia
We want to know the way and choose to walk in the way.
na kuchagua kutembea katika njia.
If we don't walk in the way,
Kama wewe utembee katika njia,
if we don't walk in the way, we will be lost.
hatutembei katika njia, tutapotea.
Amen.
Amen.
So Jesus Christ is the Word of God made flesh.
Kusema Yesu Kristo yeye ndiye neno la Mungu ambalo lilifanyika kwa mwili, ni yeye ndiye kweli, njia na uzima.
He is the truth, the way, and the life. Amen.
Amen.
And we were discussing to understand why the denominations,
Na tulikuwa tukizungumza kuona kwa nini madhehebu,
they chose to fight against the truth.
tuliona jinsi madhehebu zilichagua kushindana na kweli,
Because when Jesus Christ was crucified,
kwa sababu wakati Yesu Kristo alisulubiwa,
that was the plan of the devil.
hiyo ilikuwa ni mpango wa shetani.
But we saw that the devil utilized Judas.
Tuliona lakini pale tuliona kwamba shetani alimtumia Yuda
He also utilized the religions of that time.
na alitumikisha watu wa kidini wa wakati ule.
He utilized the Pharisees and the Sadducees.
Alitumikisha Wafarisayo na Wasadukayo.
The Sadducees and the Pharisees were the religions of that time.
Wasadukayo na Wafarisayo walikuwa watu wa kidini wa wakati ule.
These are the people who were teaching the word of God.
Hao ni wale watu ambao walikuwa wakifundisha neno la Mungu.
These are the people who were leading the worshippers.
Ni watu ambao walikuwa wakiongoza waabudu.
And those people were called the high priests.
Na hao watu walikuwa wanaitwa kuhani wakuu,
These were the equivalent of the bishops and the evangelists and the apostles and the prophets of this time.
na ni wale ndio sasa wanawakilishwa na maaskofu na wainjilisti na mitume wa wakati huu.
But the devil utilized the religions of that time.
Lakini shetani alitumikisha watu wa kidini wa ule wakati, na wale watu
And these people, they intended to kill Jesus Christ.
walitafuta ama walipenda wamuue Yesu Kristo.
Jesus Christ, who is the life, the way, and the truth.
Yesu Kristo yeye ambaye ndiye njia, uzima na kweli.
By crucifying Jesus Christ, they crucified the truth, the way, and the life.
Kwa kumsulubisha Yesu Kristo walisulubisha kweli, uzima na njia.
And the high priests, who are the equivalent of the leaders of churches of our time,
Na kuhani wakuu ambao wanawakilishwa nao viongozi wa makanisa wa wakati wetu,
they also influenced the multitudes, the crowds, the peoples.
nao walishawishi umati wa watu, waliwashawishi, waliwaambia
They influenced them. They told them. But when they are given the choice between Jesus Christ and Barabbas,
ya kwamba wakati watapewa fursa wachague kati ya Yesu na Baraba,
they should choose
waliambiwa, huu umati wa watu uliambiwa ya
to claim Jesus Christ to be crucified
kwamba wapige kelele Yesu Kristo asulubiwe
and that Barabbas be released.
na Baraba afunguliwe.
How can leaders of religion,
Namna gani viongozi wa madini,
how can they make that kind of choice?
namna gani wanaweza kufanya uchaguo ule?
How is that possible?
Inawezekanaje?
They were teaching the word of God.
Walikuwa wakifundisha neno la Mungu.
They were teaching to wait for the Messiah.
Walikuwa wakifundisha kwamba tumungojee Masia.
They were teaching the law of Moses.
Walikuwa wakifundisha sheria ya Musa.
They were teaching the Torah.
Walikuwa wakifundisha Torati.
How could they make that choice?
Namna gani walifikia kufanya uchaguzi kama na ule?
The intention of the devil was to kill the truth.
Na tamani ama shabaha ya shetani ilikuwa ni kusulubisha kweli.
And these people chose the side of the devil.
Na hao watu wakachagua upande wa shetani.
And we wanted to understand,
Na tulitaka tuelewe,
where did that come from?
so hiyo hali, hiyo uchaguzi ilitoka wapi?
And last Sunday we were looking at the roots
Na Jumapili iliyopita tulikuwa tukizungumzia kuhusu mizizi
of the evils
ya mabaya
of religion.
ya dini.
The roots.
Mizizi
Where these evils,
hiyo mabaya yote,
the jealousy of the religious people,
hiyo wivu ya watu wa dini
where did it come from?
inatoka wapi?
The evils must have roots.
Mabaya inapaswa ikuwe na mizizi yake.
The desire to kill,
Hiyo takutamania kuua fulani,
the desire to kill,
hiyo kutamani kuua mtu inatoka wapi?
where did it come from? The lack of understanding,
Hiyo kupenda kuelewa, kukosa kuelewa, tafadhali,
the lack of understanding,
kukosa kuelewa, kukosa ufunuo.
the lack of revelation, which is the origin of the desire to kill.
Chemchem ya hiyo tamaa ya kuua inatoka wapi?
Where are the roots?
Mizizi ya hiyo mambo.
We wanted to understand that.
Tulitaka tuelewe hiyo,
And we went into the book of Genesis,
na tulienda katika kitabu cha Mwanzo
because everything comes from Genesis.
kwa sababu karibu kila kitu kinatoka huko Mwanzo.
And we read in the book of Genesis chapter 3,
Na tulisoma katika Mwanzo sura ya 3.
this is one way of looking at the roots.
Hiyo ilikuwa njia moja ya kuona hizo mizizi.
Genesis chapter 3.
Mwanzo sura ya 3.
And we see that
Na tuliona ya kwamba
Genesis chapter 3,
Mwanzo sura ya 3
we see that
tunaona ya kwamba
when we go from verse 1,
wakati tunaanza kwa mstari wa kwanza,
now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, Has God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden? And the woman said to the serpent, We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat. You shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, You will not surely die. For God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened, and you will be like God, knowing good and evil.
basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala kuugusa, la sivyo mtakufa. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala macho yenu yatafunguliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Here we see two doctrines.
Hapa tunaona mafundisho mbili.
One which came from God,
Fundisho moja ya msingi ambayo ilitoka kwa Mungu
and another doctrine which came from the serpent.
na ingine mafundisho ya msingi ambayo ilitoka kwa nyoka.
The doctrine of God
Mafundisho ya msingi ya Mungu ilimwambia Adamu,
told Adam, you shall not Eat of the fruit of this tree.
Hamtakula matunda ya mti iliyoko katikati ya bustani.
The day you eat,
Siku mtakula, kama mnakula tu,
if you eat, the penalty will be death.
ghadhabu itakuwa kifo, mtakufa.
You will die. That was the truth.
Hiyo ilikuwa kweli.
Truth comes from God.
Kweli inatoka tu kwa Mungu. Amen.
That was the true teaching.
Hiyo ilikuwa mafundisho ya kweli.
If Adam and Eve were to remain a true church of God,
Na kama Adamu na Eva wangelitaka wabaki kama vile kanisa la kweli,
they had to continue preaching this doctrine.
walipaswa kuendelea kuhubiri mafundisho ya msingi hii.
They had to believe this doctrine.
Walipaswa kuamini mafundisho hii.
And they had to practice, to live according to the doctrine of God.
Na walipaswa kuishi kulingana na mafundisho ya Mungu.
Their behaviors,
Lakini hali yao ama mwenendo
yes, their behaviors, their conduct had to be according to this doctrine,
wao ilipaswa kuwa kulingana na mafundisho hii, wakijua ya kwamba Mungu amewaambia
knowing that God has told us that we shall not eat of this tree.
ya kwamba hawatakula kwa matunda ya ule mti.
We believe it, and we will conduct our lives accordingly.
Tunaamini ile na tutaenenda na maisha yetu kulingana na hii.
In our behaviors, we will not touch it.
Katika hali yetu ya kuchakata hatutagusa hata hiyo mti. Amen.
Amen. The collaboration between them and God had to remain pure.
Na ushirika kati yao na Mungu ilipaswa kubaki safi.
The serpent came and spoke not to Adam but to Eve.
Lakini nyoka alikuja na akazungumza hapana na Adamu lakini na Hawa.
He spoke to Eve.
Alizungumza na Hawa.
And the tactics of the devil
Na mbinu za shetani
was to bring about a doubt about the word of God.
ilikuwa kuleta shaka kwa neno la Mungu.
Why did the devil ask the question?
Kwa nini shetani aliuliza swali?
Did God really say this?
Je, Mungu alisema kweli kweli hii?
Why are you asking the question?
Kwa nini unauliza swali?
You are asking the question because you doubt.
Unauliza swali kwa sababu unashakia.
And you want me to doubt.
Na unataka nami nishakie.
God has said what he said.
Mungu alisema kile alichosema. Amen.
Amen. God has said what he said.
Mungu alishasema kile ambacho alisema.
We must believe what God has said.
Tunapaswa kuamini kile ambacho Mungu alisema.
And we must practice what God has said.
Na tunapaswa kuweka katika matendo kile ambacho Mungu alisema.
Practicing what God has said
Kuweka katika matendo ile ambayo Mungu alisema, si kugusa mti.
is not to touch. Ni kusema siku.
Ni kusema si kugusa mti, ndio.
Yes, it means we will not touch.
Inamaanisha kwamba hatutagusa mti.
We will not eat.
Hatutakula hata matunda.
It's not only hearing.
Si shida tu ya kusikia,
It's only being hearer.
si kuwa tu msikilivu,
But it's also practicing.
lakini inahusu pia matendo.
The devil came with a tactic,
Shetani alikuja na mbinu akiuliza swali.
asking a question. Did God really say this?
Je, Mungu alisema kweli kweli hii?
Yes, God said that.
Kweli Mungu alisema hii.
The devil came with something contradicting the word of God.
Shetani alikuja na kitu ambacho kinapingana na neno la Mungu.
Anything which contradicts the word of God
Kila kitu chochote ambacho kinapinga neno la Mungu
is bringing doubt, is opposing God,
kinaleta shaka, kinaleta kushindana na Mungu.
is also implying that God is a liar.
Na kile kitu kinaonyesha kwamba Mungu yeye ni muongo.
When we doubt the word of God, we take God for a liar.
Wakati tunaweka shaka kwa neno la Mungu hapa tunasema Mungu ni muongo.
And God is not happy with that.
Na Mungu hafurahii hiyo.
The devil said, no, you will not die.
Shetani alisema hapana, hamtakufa.
God knows that if you eat, you will be clever.
Mungu anajua wakati mtakula mtakuwa na ufahamu,
You will know more.
mtajua mingi
You will know what is good and what is evil.
na mtajua yaliyo mema na mabaya.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
because we see that
kwa sababu tunaona ya kwamba
the woman ate.
mwanamke alikula
Given by the devil, she ate.
akipewa na nyoka ama na shetani.
She ate.
Alikula na kisha kula na akaenda
And after eating, she also went and preached to her husband.
akamhubiri mume wake,
And the husband paid attention to this new doctrine.
na mume wake akaweka makini yake kwa hiyo mafundisho mpya ya msingi,
This doctrine which contradicts the word of God.
hiyo mafundisho ambayo inapinga neno la Mungu.
The word of God is the truth.
Neno la Mungu ndio kweli.
Anything contradicting the word of God is lie.
Kila kitu ambacho kinapingana na neno la Mungu ni uongo.
The truth comes from God.
Kweli inatoka tu kwa Mungu
Lies come from the devil.
na uongo unatoka kwa shetani. Amen.
And whoever disseminates what the devil says is of the devil.
Na yeye ambaye anatawanya ile ambayo shetani alisema, yeye ni wa shetani.
Whoever propagates what the devil says is of the devil.
Yule ambaye anasambaza ile ambayo shetani alisema, yeye ni wa shetani.
And what Paul is telling us this morning
Na ile Paulo anatuambia asubuhi ya leo
is that we should only work for the truth.
ni kwamba tunapaswa tu kutumikia kweli.
Whether you are a man or a woman,
Haijalishi wewe ni mwanamke ama mwanaume,
work for the truth.
tumikia ama utumike kwa ajili ya kweli. Amen.
Align yourself with the truth.
Ujipange kwa kweli,
Then you will be a servant of God.
na hapo utakuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Women and men are supposed to be servants of God.
Wanawake na wanaume wanaitwa kuwa watumishi wa Mungu.
You can only be against,
Unaweza kuwa tu kupinga
wa kupinga, or
au
in favor or
ama mtu mwenye
of the truth.
anatetea kweli.
Amen. There are only two choices:
Kuna chaguo mbili tu.
against or in favor.
Huenda unapinga kweli ama wewe ni wa upande wa kweli.
You cannot be neutral.
Hauwezi kuwa katikati hapo, hapana.
You cannot be neutral.
Huwezi kuwa katikati.
You cannot say, I am not against
Huwezi kusema mimi sipingi
and I am not in favor.
na sikubali na kweli.
I want to remain neutral.
Nataka nibaki tu katikati. Kuwa katikati hiyo.
Pilate wanted to be neutral
Pilato alitaka awe katikati kabisa,
because on the one hand, Pilate, it was very clear for him.
kwa sababu kwa upande mwingine Pilato ilionekana waziwazi kwake, na mara tatu
And three times he told the Jews,
aliambia Wayahudi,
why do you want to crucify the truth?
kwa nini mnataka kumsulubisha kweli?
Why do you want to kill Jesus Christ?
Kwa nini mnataka kumuua Yesu Kristo?
Me, I don't see anything wrong with this man.
Mimi sioni kosa ndani ya huyu mtu.
I see that Jesus is according to the truth.
Ninaona ya kwamba Yesu Kristo yeye anaambatana na kweli.
I see that Jesus is the King of the Jews.
Ninaona ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiye mfalme wa.
I see that he is the light of the world.
Mimi naona ya kwamba ni yeye nuru ya ulimwengu.
I see that your accusations are wrong.
Mimi naona ya kwamba mashitaka yenu ni ya uongo.
I see that your accusations are false.
Naona ya kwamba mashitaka yenu ni ya uongo.
Three times Pilate spoke like that.
Mara tatu Pilato alisema hivyo.
But the high priests, they said, we want him crucified.
Lakini kuhani walisema tunataka asulubiwe.
We have no other king but Caesar.
Sisi hatuna mfalme mwingine lakini Kaisari tu.
It was very clear for Pilate.
Yaani ilionekana wazi wazi kwa Pilato.
So Pilate is for Jesus,
Ni kusema Pilato hapo iko kwa upande wa Yesu
saying that I see no problem with him.
akisema mimi sioni kosa ndani.
But on the other hand, The Bible shows that he was back and forth.
Lakini kwa upande Biblia inaonyesha ya kwamba alikuwa anaenda kwa upande mmoja.
Pilate had the power.
Pilato alikuwa na mamlaka,
He had the power to say, because I see that this is the truth, I take the side of the truth.
ya kusema, kwa sababu naona ya kwamba hii ndiyo kweli, nachukua upande wa kweli.
You guys, you are wrong.
Nyinyi watu, nyinyi waongo, mtoke nafasi hii,
Go out of this place. I don't want to see you again here.
sitaki niwaone tena hapa.
I have the power to make my choice and to make a decision.
Mimi nina mamlaka ya kufanya uchaguzi wangu na ya kuchukua kusudio.
This man will not be crucified.
Huyu mtu hatasulubiwa.
But Pilate, he wanted to please God and to please Satan.
Lakini Pilato alitaka ampendeze Mungu na ampendeze Ibilisi.
And then he said, you guys, because you insist,
Na kisha akasema, nyinyi kwa sababu munasikitiza sana,
I do as you ask.
ninafanya jinsi mumeomba.
Take this man, kill him as you are asking.
Mchukue huyu mtu muue jinsi mumependa.
Because the Bible says he gave a sentence
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alitoa hukumu
according to the request.
kulingana na ombi yao.
Pilate, he asked for water.
Pilato aliomba maji, akasema mniletee maji, na akanawa mikono yake, akanawa mikono yake, akasema nanawa mikono yangu kwa
Bring me water. He washed his hands. He washed his hands. I'm washing my hands to tell you guys that I don't see any problem with this man.
hii inaonyesha kwamba sioni kosa ndani ya huyu,
But because you want to kill him,
lakini kwa sababu nataka muue, mimi nafanya giza na ninanawa mikono yangu.
I do as you want. And I wash my hands. There is no neutrality.
Hapo hakuna kubaki katikati.
Either you are against
Huenda wewe ni kumpinganishi,
and you go on the side of the devil,
hapo unaenda nyuma ya shetani,
you act according to the devil,
hapo unatenda kulingana na shetani,
you please the devil,
au unampendeza shetani,
you accomplish the desires of the devil,
unatimiza ama tamaa ya shetani.
or you work in favor of the truth
Huenda unatumika kwa upande wa kweli
and you act accordingly.
na unatenda kulingana na kweli.
Amen.
Amen.
There is no neutrality.
Hakuna kubaki katikati hapo.
In this world, we see that
Katika hii dunia tunaona kwamba
Pilate is the image or the example of the governments.
Pilato ni sura ama anawakilisha serikali.
Governments, they want to please everybody.
Serikali zinataka kumpendeza kila mtu.
That's why they go to all the congregations.
Ndio kwa maana wanaenda katika mikutaniko yote.
They go to the Catholics and they do as the Catholics say.
Wanaenda kwa Wakatolika na wanafanya gizo Wakatolika wanasema, wanaenda kwa Protestant, wanaenda kwa Muslim, wanaenda kwa Buddhist, wanaenda fasi yote.
They go to the Protestants. They go to the Muslims. They go to the Buddhists. They go everywhere because they are neutral.
Kwa sababu wao wako katikati, hawana upande
And they do what the people say.
na wanafanya gizi watu wanasema.
But if you want to be on the side of God,
Lakini kama unataka uwe kwa upande wa Mungu,
you will defend the word of God.
utatetea neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Whether you are a minister or not.
Huenda wewe ni mhubiri ama hapana.
And that's why Brother Branham is saying that it's very difficult to be a politician and to be a servant of God.
Ndio kwa maana ndugu Branham anasema ni vigumu sana kuwa mwanasiasa na kuwa pia mtumishi wa Mungu.
It is very difficult.
Ni vigumu sana.
Because it's already difficult to be a servant of God,
Kwa sababu kwanza ni nguvu kuwa mtumishi wa Mungu
even when you are not in politics.
wakati wewe si mwanasiasa.
You are not in politics, but it's already very difficult.
Wewe si mwanasiasa, lakini inakuwa vigumu kwako.
Now, when you go into politics, where you want to please everybody,
Sasa wakati unaenda katika siasa, sasa unataka upendeze kila mtu,
it is going to be even more difficult.
itakuwa sasa vigumu zaidi.
Amen.
Amen.
Very difficult.
Itakuwa vigumu sana.
When we go to the book of Genesis,
Wakati unaenda katika kitabu cha Mwanzo,
Genesis 3,
Mwanzo sura 3, tunaona ya kwamba
we see that verse 7,
mstari wa 7,
then the eyes of both of them were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves coverings.
Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi. Hivyo wakashona majani ya miti wakajifunika.
The issue of covering oneself.
Hiyo shida ama swali la kujifunika wenyewe,
This is when men and women realized that they were naked.
hapo ni hiyo siku mwanaume na mwanamke walitambua ya kwamba wako uchi.
Lions have never realized that they are naked.
Simba hazijawahi kutambua ya kwamba ziko uchi.
Goats have never realized that they are naked.
Hata na mbuzi hazijawahi kutambua ya kwamba ziko uchi.
The animals are naked,
Wanyama wote wako uchi,
but they don't know that they are naked.
lakini hawajui ya kwamba wako uchi
And they are not ashamed of being naked.
na hawaonei haya ile.
Men are ashamed to be naked
Lakini wanadamu wana haya ya kuonekana uchi
because they know that they are naked.
kwa sababu wanajua kwamba wako uchi.
Amen.
Amen.
We are ashamed because we know.
Sisi tuko na haya kwa sababu tunajua,
Animals are not ashamed because they don't know.
lakini wanyama hawana haya kwa sababu hawajui.
Amen.
Amen.
A baby, when a baby is born,
Mtoto mchanga wakati anazaliwa,
when the baby doesn't know what is wrong and what is good.
na wakati mtoto anazaliwa na hajajua bado vizuri ama vibaya,
You can see a baby walking naked.
unaweza kuona huyo mtoto anatembea uchi.
The baby is innocent.
Hapa huyu mtoto hana hatia yoyote.
There is nothing wrong in her mind.
Hakuna kitu ambacho kinamsumbua katika fikira zake.
Whether it is a boy or a girl,
Huenda ni mtoto mke wa kike ama wa mwanaume,
the baby will be naked.
mtoto atakuwa uchi,
But the baby is not ashamed.
lakini hatakuwa na haya.
Why?
Kwa sababu gani?
Because the baby does not know.
Kwa sababu hajui.
Amen.
Amen.
Because we know,
Kwa sababu tunajua,
then we are ashamed.
ni kwa sababu tunajua ndio tuko na haya.
Now, we can dress.
Sasa tunaweza kuvaa manguo, mavazi,
You can buy expensive clothes
unaweza kununua vazi za bei kali
to cover your nakedness,
ili ufunike uchi wako, lakini ujue ya kwamba kiini mwanzo
but know that the origin of your wardrobe,
ya ile nafasi unaweka manguo yako.
there are many clothes there,
Kuna nguo nyingi hapo
different colors.
za kala tofauti.
The origin of your clothes
Yaani hiyo mambo kwa ilitokea ni hapa,
is here. It is after the sin.
ni kisha dhambi kufanyika.
Amen. That is when the issue of covering oneself started.
Na ni hapo hiyo shida ya kujivika ilianza.
The intelligence of the tailors
Akili ya mataila ama mafundi wa nguo
to make clothes.
ya kufanya nguo,
You can speak about models.
unaweza kusema kuhusu model, yani aina, unaweza kusema aina ya kufanya nguo,
You can speak about fashions. This is the origin.
shina ama chemchemi yake ni hapo.
The first people who made clothes
Watu ambao walikuwa wa kwanza kufanya nguo ni Adamu na Hawa,
is Adam and Eve. And they used fig leaves to cover themselves.
na walitumia majani ya kujifunika wenyewe.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
after they had made clothes for themselves
kisha kujitengenezea mavazi kwa ajili ya wenyewe ili wafunike uchi wao.
to cover their nakedness, the Bible shows God could still see their nakedness.
Biblia inaonyesha ya kwamba hata walifanya hivi, Mungu aliendelea kuona uchi wao.
And the problem of God was not their nakedness.
Na shida ya Mungu haikukuwa uchi wao.
The problem with God was the sin.
Shida yao na Mungu ilikuwa ni dhambi.
And the sin was what?
Na dhambi
The sin was contradicting his word.
ilikuwa ile kupinga neno lake.
God could still see that disobedience.
Mungu angeliendelea kuona hiyo kutokutii.
The disobedience was the problem of God.
Kutokutii ndio ilikuwa shida, swali la Mungu hapo.
Because God told them,
Kwa sababu Mungu aliwaambia,
let's go now to verse 9.
Acha twende ku mstari wa 9.
Then the Lord God called Adam and said to him, "Where are you?" So he said, "I heard your voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself."
Lakini Bwana Mungu akamwita Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nilikusikia katika bustani, nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
And he said, "Who told you that you were naked? Have you eaten from the tree of which I commanded you that you should not eat?"
Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia ya kuwa ulikuwa uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuamuru usile?
Verse 12.
Mstari wa 12.
Then the man said, "The woman whom you gave to be with me, she gave me of the tree, and I ate."
Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami alinipa sehemu ya tunda kutoka kwenye huo mti, nami nikala.
So you see that God was looking for Adam,
Ni kusema hapa mnaona Mungu alikuwa akimtafuta Adamu.
and Adam said, "I heard your voice
Na Adamu akasema, nilisikia sauti yako katika bustani, lakini niliogopa kwa sababu nilikuwa uchi na nikajificha mwenyewe.
in the garden, but I was afraid because I was naked, and I hid myself." Amen. When we hide from God, when you see somebody running from the word of God,
Wakati unajificha, wakati unaona mtu anakimbia neno la Mungu,
when you see somebody now becoming very rare in the church,
na wakati unaona mtu haonekane sana kanisani
with no reason, is avoiding to face the word of God, there is something wrong.
na bila sababu, akiogopa kuwa katika uwepo, kuna kitu ambacho hakiendeki naye.
I hid myself.
Nilijificha.
When you have no problem with God,
Wakati hauna shida yoyote,
you want to hear the word of God.
unatamani kusikiliza neno la Mungu.
You take every opportunity to be in contact with God.
Kila fursa yote unaichukua ili uambatane na Mungu.
When we start running from God,
Wakati unaanza kumkimbia Mungu,
it means there is something wrong.
inamaanisha kuna kitu.
Examine yourself.
Ujichunguze mwenyewe.
Amen. Why are you running from God?
Kwa nini unamkimbia Mungu?
Why are you running from the word of God?
Kwa nini unakimbia neno la Mungu?
Why don't you want to listen to the word of God?
Kwa sababu gani hautaki usikilize neno la Mungu?
Why are you hiding from God?
Kwa nini unajificha?
There is something wrong.
Kuna kitu ambacho
And we see the origin here.
na tunaona chemchemi.
This behavior, the behavior of running from God, the behavior of not wanting to listen to the word of God,
Hii hali ya kumkimbia Mungu, hii hali ya kutokutamani tena kusikiliza neno la Mungu,
this behavior of finding excuses.
hiyo hali ya kutafuta vijisababu.
Excuses.
Sababu
Oh, it's very far.
ni mbali sana.
Excuses.
Unakuta sababu.
Oh, it's very cold outside.
Kuna baridi sana huku nje.
There are in this place people who are coming from about 80 or 60 kilometers from here.
Hapa kuna watu ambao wanatoka kwa kilomita 80.
Brother Branham was often speaking about people who were driving for about 1,300 kilometers.
Ndugu Branham alikuwa akizungumzia kuhusu wandugu ambao walikuwa wanatoka kwa kilomita 1300 wakiendesha gari,
They are driving to go and listen to Brother Branham.
wakienda ili wasikilize ndugu Branham.
And when he would speak about that,
Na wakati alikuwa akizungumza kuhusu ile,
you will feel that he's really concerned in his heart.
utahisi ya kwamba kweli anahusika na hiyo jambo.
But there is no, we have no power against the truth.
Lakini sisi hatuna uwezo wowote kinyume ya kweli.
We only have power for the truth.
Lakini tuna uwezo kwa kupitia kweli.
And what? Power for the truth.
Yasema kupitia ni kweli inatupa nguvu.
No.
Ama kwa ajili ya kweli.
Yes. Power for the truth.
Tuna mamlaka kwa ajili ya kweli.
So you can drive
Ni kusema unaweza kuendesha gari
1,300 kilometers
Muda wa kupitia hizo kilomita 1300
because you want to go and listen to the word of God.
kwa sababu unataka kuenda na kusikiliza neno la Mungu.
That power is because you have power for the truth,
Hiyo mamlaka ni kwa sababu una mamlaka kwa ajili ya kweli,
not power against the truth.
hapana zidi ama kinyume ya kweli.
I was afraid because I was naked.
Anasema niliogopa kwa sababu nilikuwa niko uchi.
And he said, who told you that you were naked?
Na akasema, nani aliyekuambia ya kwamba wewe ulikuwa uchi?
When God says, who told you?
Wakati Mungu anasema nani aliyekuambia?
God is telling you, I have never told you that you are naked.
Hapa Mungu yuko anakuambia, mimi sijawahi kuambia kwamba uko uchi.
You have always been naked.
Wewe kila siku unakuwaka uchi.
I've never told you you are naked.
Sijawahi kuambia kwamba uko uchi.
And you know you have always been naked.
Na wewe mwenyewe unajua kwamba kila siku ulikuwa uchi na kukuwa shida.
It has never been a problem. Who told you?
Nani aliyekuambia?
Who told you something different?
Nani alikuambia kitu tofauti?
Who gave you another doctrine?
Nani alikupa mafundisho mengine?
The problem of source
Shida ya chemchem
is evoked here.
inahitajikwa hapa.
When we do something, we must know where we learned it from.
Wakati tunafanya kitu fulani, tunapaswa kujua tulikijifunza kutoka kwa nani.
When we preach something, we must know where it comes from.
Wakati tunahubiri kitu fulani, tunapaswa kujua kinatoka wapi.
You must be able to answer the question, who told you?
Unapaswa kuwa na uwezo wa kujibu swali, nani aliyekuambia?
If you are a preacher, you must be able to answer the question, who told you what you are preaching?
Kama wewe ni mhubiri, unapaswa kuwa na uwezo wa kujibu swali ya kusema ni nani aliyekuambia hiyo mambo
Where is it coming from?
na yanatoka wapi.
If you baptize, you must be able to say, this baptism, I learned it from the Bible.
Kama unabatiza, unapaswa kuwa na uwezo wa kusema hii ubatizo nilijifunza toka Biblia,
I learned it from the apostles.
nilijifunza kutoka mitume,
I learned it from the original church.
nilijifunza kutoka kanisa la kwanza.
This is according to the primitive church.
Hii inalingana na kanisa la pale mwanzo.
It cannot be something that came from somewhere 2 centuries ago.
Haipaswi kuwa kitu fulani ambacho kinatoka fasi fulani kunapita miaka 100 tu.
No.
Hapana.
Amen.
Hapana.
Who told you?
Nani aliyekwambia?
So, brothers and sisters, this issue of dressing,
Ndugu na dada, hii shida ya nguo ya kuvaa,
when we go into the book of Deuteronomy,
wakati tunaenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati
verse 22,
sura ya 22,
we see that there is a doctrine about dressing.
tunaona hapo kuna mafundisho ya msingi kuhusu mavazi ama kuvaa.
Dressing. And then we understand that the issue of dressing became serious.
Na hapa tunaelewa ya kwamba hii shida ya kuvaa ilionekana ni ya muhimu sana.
Aha. Deuteronomy 22.
Kumbukumbu la Torati sura 20, wakati tunasoma mstari wa 5,
When you read verse 5, the Bible says, a woman shall not wear anything that pertains to a man, nor shall a man put on a woman's garment.
Biblia inasema
For all who do so are an abomination to the Lord your God.
Amen. Haimpasi mwanamke kuvaa nguo za kiume wala mwanaume kuvaa nguo za kike, kwa maana Bwana Mungu wenu anachukia yeyote ambaye hufanya hivi.
Amen.
Amen.
This issue of dressing,
Hii shida ya kuvaa,
the doctrine of dressing,
mafundisho ya kuhusu mavazi,
we see that it started in the book of Genesis,
tunaona ya kwamba ilianza katika kitabu cha Mwanzo
and it continues in the Old Testament.
na inaendelea katika Agano la Kale lote,
Moses teaching in the synagogues,
na Musa aliyafundisha katika masinagogi
showing that there must be a difference
akionyesha kwamba kunapaswa kuwa utofauti
in the manner in which men dress
Katika hali ya kuvaa ya wanaume
and the manner in which women dress.
na katika hali ya wanawake kuvaa.
And he says, women must dress in a specific way
Na anasema ya kwamba wanawake wanapaswa kuvaa nguo kwa hali hii
and men in a specific way.
na wanaume katika hali hii,
And there cannot be any confusion.
na hakupaswi kuwa mchafuko ama mchangamano.
You must be able to say this is a woman and this is a man from the manner in which they are dressed.
Na unapaswa kuwa na uwezo wa kutofautisha mwanaume na mwanamke katika hali yao ya kuvaa,
It's not only by looking at the shape.
si tu kwa kuangalia umbo yao, kwa sababu kweli,
Because yes, women are created with a specific shape.
kwa sababu wanawake wanaumbwa na umbo wengine wa tofauti kabisa.
When you look at the body of a woman,
Wakati unatazama mwili wa mwanamke,
the body of a woman, even if the woman is still a child,
hata kama huyu binti angali mdogo,
you can say that this is the body of a woman
unaweza kusema hii ni mwili ya mwanamke.
and this is the body of a man.
Na kwa mtoto kijana unasema hii ni mwili ya mwanaume.
Even the voice of a woman and the voice of a man are different.
Hata na sauti ya mwanamke na mwanaume zinapishana.
At that time, God made a difference
Kwa ule wakati Mungu alifanya tofauti
in the manner in which women will dress and the manner in which men will dress.
katika hali ya kuvaa ya wanaume na ya wanawake,
It became a doctrine in the Old Testament.
na ile ilifanyika kuwa mafundisho ya msingi katika Agano la Kale,
It became part of the behaviors
nayo ilikuwa sehemu ya mwenendo,
of people who believe, and there must be a difference with those who don't believe.
na iligeuka kuwa mwenendo ya watu ambao wanaamini kati ya watu ambao hawaamini.
In the Old Testament, if you are a man
Katika Agano la Kale, kama wewe ni mwanaume au mwanamke
and or a woman, and you are a believer in the Word of God,
na unaamini neno la Mungu, unapaswa
you must know that a woman shall not wear anything that pertains to a man.
ya kwamba mwanamke hapaswi kuvaa mavazi ya kiume
Nor shall a man put on a woman's garment.
wala mwanamke kuvaa mavazi ya kiume ya kike tafadhali.
In the Old Testament, that was very clear among the believers.
Na katika Agano la Kale hiyo ilikuwa wazi, ilieleweka katika waamini,
And there was an understanding
na kulikuwa kuelewa kuzuri
that if you create that confusion,
ya kwamba ukizusha hiyo mchangamano,
you are a woman and you dress like a man,
na wewe ukiwa mwanamke kisha unavaa kama mwanaume,
or you are a man and you dress like a woman.
au wewe ni mwanaume unavaa kama vile mwanamke, na kama wewe ulikuwa ulipaswa kuelewa
If you were a believer, you had to understand that this is an abomination in front of God.
ile ilikuwa ni machukizo mbele ya Mungu.
Amen.
Amen.
If you are a believer in the Old Testament, then you know
Na kama wewe ni mwamini katika Agano la Kale na kisha unajua
that you have no power against the truth.
ya kwamba hauna mamlaka yoyote kinyume ya kweli,
You only have power for the truth.
na una mamlaka tu kwa ajili ya kweli.
And if you are a woman believer, you will teach your daughters
Na kama wewe ni mwanamke utawaambia binti zako
that they cannot dress like men.
ya kwamba hawapaswi kuvaa kama wanaume,
And you will tell your young boys that they cannot dress like women.
na utaambia vijana wako ya kwamba hawapaswi kuvaa kama vile wanawake.
Amen.
Amen.
They must grow knowing I am a man and I am a woman.
Wanapaswa kukomaa wakijua mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke.
In the manner I was created,
Katika hiyo hali niliumbwa,
the body of a woman and the body of a man, the way God created them,
mwili wa mwanamke na mwili wa mwanaume, jinsi Mungu aliziumba ni tofauti kabisa.
they are different. Amen. Is that true or not true?
Je, hiyo ni kweli ama si kweli?
The body of a man and the body of a woman are different.
Mwili wa mwanamke na wa mwanaume ni tofauti kabisa.
Amen.
Amen.
From that time in the Garden of Eden,
Tangu siku ile ama wakati ule katika bustani wa Edeni,
when the Bible says that the eyes of the woman and the eyes of men were opened.
wakati Biblia inasema ya kwamba macho ya mwanamke na mwanaume zilifunguka,
And these people became capable to know good and evil.
na hao watu wakafikia kuweza kujua tofauti kati ya mema na mabaya.
These people became capable
Hao watu walipata uwezo
to realize that they are naked.
ya kutambua ya kwamba walikuwa uchi.
When you are a man,
Kama wewe ni mwanaume unamtazama mwanamke,
you look at a woman. If the woman is naked,
kama mwanamke iko uchi,
you will know she's naked.
utajua ya kwamba huyu iko uchi.
Amen.
Amen.
Before the sin,
Mbele dhambi itendeke, na wewe ni mwanaume, ungeweza kumtazama mwanamke na haungeweza hata kujua kwamba yeye ni,
you were a man. You would look at a woman. You will not know that she is naked. And you will see no problem.
na haungeweza kuona shida mbele za wewe.
Before the sin, you were a woman.
Kama ni mwanamke ungeliweza kumtazama mwanaume, na mwanaume ni uchi,
You could look at a man, and the man is naked. But you will not know that he is naked.
na haungeweza kujua kama yeye ni uchi, kwa sababu hakukuwa shida yoyote,
Because there is no problem. Because there is no evil and good in your mind.
kwa sababu wakati unakuwa hakukuwa mabaya na mazuri ndani ya akili yako.
After the sin, men became capable.
Sasa kisha za wanadamu wakaupata hiyo mwanadamu,
Men. Mwanaume. After the sin, the men became capable to look at a woman and to say, ah, she's naked.
mwanaume akapata hiyo wa kumtazama mwanamke na kusema iko uchi.
And then you start looking at all the details of her nakedness.
Kisha hapo unaanza tazama hizo sehemu zote za mwili wake,
Then you can look at her chest
na unaweza kuangalia kifua yake na unaona yeye iko uchi.
and you see that she's naked. And you can look at her waist
Unaweza angalia hata kiuno chake na unaona iko uchi.
and you see that she's naked. At that time, after the sin, lust.
Kwa wakati kisha dhambi kufanyika, hiyo
Yes, lust. The lust of the eyes.
tamaa ya macho, hapo ndio mwanzo wa tamaa ya macho.
That is the beginning. That is the root.
Hapo ndio
The root of lust.
mizizi ya tamaa ilianzia.
Amen.
Amen.
In the New Testament, when Jesus came, he said, when you look at a woman,
Katika Agano Jipya, wakati Yesu Kristo alisema, wakati unamtazama mwanamke, hapo anazungumza na wanaume.
he is talking to the men. If you look at a woman and you lust after her,
Ukimtazama mwanamke na unamtamani katika moyo wako, hapo umefanya usharati.
in your heart, you commit adultery. Moses had said,
Na Musa naye alisema,
Moses had said, alikuwa amesema, in Exodus 20, I think.
alikuwa amesema katika Kutoka sura 20,
Moses had said,
Musa alikuwa amekwisha kusema, kama wewe ni muamini, kama wewe ni mtoto wa Mungu,
if you are a believer, a son of God, you will not commit adultery.
hutafanya uasherati,
Amen. You will not envy a woman who is not your wife.
hautamtamani mke wa mwenzako.
But Jesus came and said, yes, committing adultery, when they catch you,
Lakini Yesu Kristo alikuja akasema, kweli kufanya usharati wakati wanakuchukua
you have committed adultery. Adultery begins already from the heart.
lakini nakwambia uasherati inaanza ndani ya moyo,
And when adultery comes in the heart,
na wakati uasherati unatoka ndani ya moyo,
the route to the heart,
mizizi,
the road, the path, njia, the road to the heart
njia inapitia, njia ya kufikia moyo ni macho.
is the eyes. When you look at a woman
Wakati unatazama mwanamke na unamtamani,
and you lust after her, you have already committed adultery in your heart.
hapo umekwisha kufanya uasherati naye ndani ya moyo wako.
Amen.
Amen.
That is why when Paul is talking in the book of 1 Timothy chapter 2,
Na ndio kwa sababu wakati Paulo anazungumza katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya pili,
1 Timothy chapter 2,
Timotheo wa kwanza sura ya pili,
1 Timothy chapter 2,
Timotheo wa kwanza sura ya pili,
We can read from,
Tunaweza kusoma kwanza.
let's start from verse 8.
Acha tuanze kwa mstari wa 8.
I desire, therefore, that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. In like manner also, that the women adorn themselves in modest apparel, with propriety and moderation, not with braided hair, or gold, or pearls, or costly clothing, but which is proper for women professing godliness with good works.
Amen. Nataka kila mahali wanaume wasali wakiinua mikono mitakatifu pasipo hasira wala kugombana. Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa hekima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa kumwogopa Mungu.
Amen.
Amen.
Women who profess to fear God
Wanawake ambao wanakiri kumwogopa Mungu
must behave in a holy manner.
wanapaswa kujikamata katika hali takatifu, ndio.
And you understand that Apostle Paul, when he is talking, when he is teaching the church,
Na unaelewa hapa ya kwamba Mtume Paulo wakati iko anafundisha kanisa
he is preoccupied.
anahusika
He is preoccupied
sana
with the manner in which women must dress.
na hiyo hali kuipitia wanawake wanapaswa kuvaa.
Dressing for women became part of the doctrine of the church.
Hali ya kuvaa wanawake iligeuka kuwa sehemu ya mafundisho ya kanisa.
The women who profess to be believers in God
Wanawake ambao wanakiri kuwa waamini
become conscious
wanakuwa na hiyo dhamiri,
of the manner in which God created them.
wanakuwa na hiyo dhamiri ya hiyo hali ndani yake Mungu aliwaumba.
A woman who is a believer is conscious of the manner in which she was created.
Mwanamke ambaye ni mwamini ana hiyo dhamiri ya kujua aliumbwa katika hali gani.
A woman who is a believer
Mwanamke ambaye ni mwamini hawezi kusema
cannot say, I don't care what I wear.
sihangaike na ile ambayo ninavaa,
I don't care how I dress.
sihangaike namna gani navaa.
A woman who is a believer
Mwanamke ambaye ni mwamini
cares about what she is wearing.
anahusika na ile mambo ambayo anavaa.
A woman who is a believer
Mwanamke ambaye ni mwamini
is careful about the manner in which she's dressed.
anakuwa mwangalifu sana na hali ambayo anavaa nguo zake.
A woman who is a believer
Mwanamke ambaye ni mwamini
is conscious
ana hiyo dhamiri
of the fact
ya tukio, ya hiyo jambo,
that the
ya kwamba
men out there,
wanaume huku nje,
yes, men out there,
au wanaume ambao uko huku nje,
their eyes are always wandering.
macho yao inatangaka tangaka sana.
Amen.
Amen.
You must be aware of that.
Unapaswa kujua ile
The eyes of men are always wandering, wandering.
macho ya wanaume tanga tanga sana
And Jesus told the men,
sana. Yesu aliambia wanaume, wakati unamtazama mwanamke
when you look at a woman in a manner To lust after her,
kwa kumtamani,
you have already committed adultery in your heart.
umekwisha kuzini tayari naye katika moyo wako.
And now the Bible is telling the women,
Sasa hapo Biblia inaambia sasa wanawake,
be careful in the manner in which you are dressed.
fanyeni angalisho na hali ya kuvaa kwenu.
Amen.
Amen.
So it's both ways.
So ni kusema inahusu hizo ngambo mbili.
Now, if you are a woman, you know very well in your heart that men's eyes are wandering,
Kusema kama wewe unajua katika moyo ya kwamba macho ya wanaume inatangatanga
and now you don't dress well.
na kisha uvae vizuri,
You want to show your nakedness.
unataka uoneshe uchi wako,
You are working as an instrument of the devil.
hapo unatumika kama vile chombo cha shetani.
The purpose of you not dressing well,
Shabaha yako ya kutokuvaa vizuri,
you may be conscious or not conscious.
huenda unapaswa kuwa na dhamiri,
But now you know that your body is special.
lakini sasa umejua ya kwamba mwili wako ni wa kipekee,
And men want always to see your body.
na wanaume kila mara wanatamani waone mwili wako.
So dress well,
Sema uvae kwa hali ya adabu, kwa hali ya adabu.
modestly. Amen.
Amen.
And when you are adorning yourself,
Sa, wakati uko unajivika, unajipamba mwenyewe, wakati unajipamba
when you are adorning yourself, be careful how you adorn yourself.
uwe makini sana na hali,
If you adorn yourself for the purpose of attracting men's eyes,
na kama unajipamba na shabaha ya kuvutia macho ya wanaume, fanya angalisho, utazame ni nini ndio imekuwa.
be careful. Look at the motivation. When you are arranging your hair,
Wakati unatengeneza nywele zako,
when you are arranging your face,
wakati unatengeneza uso wako, wakati unavika mwili wako,
when you are dressing your body, think about the motivation.
inaomba ufikirie ni ile ile ambayo inakutuma ufanye hivi,
This is what the Bible says.
ni ile ambayo Biblia inasema.
Let's read it again.
Acha tuisome mara tena.
1 Timothy chapter 2.
Timotheo sura ya 2.
I desire therefore that men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. In like manner also, verse 9, in like manner also, that the women adorn themselves in modest apparel, with propriety and moderation, not with braided hair or gold or pearls or costly clothing, but which is proper for women professing godliness with good works.
Amen. Nataka kila mahali wanaume wasali wakiinua mikono mitakatifu pasipo hasira wala kugombana. Vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au mavazi ya gharama kubwa, bali kwa matendo mazuri kama iwapasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamwogopa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
This is about women who profess to be fearful of God.
Hii inahusu wanawake ambao wanakiri ya kwamba wanamwogopa Mungu.
There are women who don't fear God.
Kuna wanawake ambao hawamwogopi Mungu.
This is not for them.
Hii haiwahusu.
Amen.
Amen.
But for women who profess to fear God,
Lakini kwa wanawake ambao wanakiri kumwogopa Mungu,
they must know these things.
wanapaswa jua mambo haya. Amen.
It is part of the church's doctrine.
Hii nao ni sehemu ya mafundisho ya msingi ya kanisa.
In the Old Testament, all the wise people,
Katika Agano la Kale, watu wote wenye hekima
they were telling the men, the male children of God,
walikuwa wakiambia wana wa watu wa Mungu,
male children of God,
watoto
wa kiume wa Mungu.
wa Mungu, ndio
Yes, they were telling the male children of God
walikuwa wakiambia watoto wa kiume wa Mungu
to pay attention with women.
wafanye angalisho na wanawake.
Aha. Even in the Old Testament.
Hata katika Agano la Kale.
Let us go to the book of Proverbs chapter 6,
Acha tuende katika kitabu cha Methali sura ya 6.
verse 24.
Methali sura ya 6 mstari wa 24.
I will start from verse 24.
Nitaanzia kwa mstari wa 24.
To keep you from the evil woman, from the flattering tongue of a seductress. Do not lust after her beauty in your heart, nor let her allure you, do not lust after her beauty in your heart, nor let her allure you with her eyelids.
Mstari wa 24. Yakikulinda na mwanamke aliyepotoka kutokana na maneno laini ya mwanamke aliyepotoka.
25.
Mstari wa 25, moyo wako usitamani uzuri wake, wala macho yake
Matt.
yasikuteke. Yani yasikuteke. Kwa maana kahaba atakufanya uwe maskini hata ukose kipande cha mkate.
Amen. I'm talking about these things,
Niko nazungumzia mambo haya
showing that in the Garden of Eden,
nikionyesha ya kwamba katika bustani la Edeni,
when men and women had committed sin,
wakati mwanaume na mwanamke walikuwa wamefanya dhambi,
evil entered in the world.
shetani mabaya yaliingia katika dunia.
Evil, evil. Yes. Evil entered into the world.
Mabaya yaliingia katika dunia.
Men and women knew what is wrong and what is not wrong.
Wanaume na wanawake walijua nini iliyo nzuri na nini iliyo mbaya.
And God started putting the law in front of men and women.
Na Mungu sasa akaanza kuweka sheria mbele ya wanaume na wanawake.
We understand the beginning of clothes.
Tunaelewa mwanzo ya kuvaa ilianza hapa.
Now, what is difference here?
Sasa nini ndio tofauti hapa?
Men and women sewed their clothes
Mwanaume na mwanamke walitengeneza mavazi yao
with fig leaves.
na majani ya mti.
But we know that God did not like their clothes.
Lakini tunajua ya kwamba Mungu hakupendezwa na mavazi yao.
God gave them other clothes.
Mungu aliwapa mavazi nyingine.
God gave them a different type of clothing.
Mungu aliwapa mavazi ya aina nyingine.
So in Genesis chapter 3,
Kusema katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 7, Biblia inaonyesha
verse 7, the Bible shows that they sewed fig leaves to cover the nakedness.
ya kwamba walijifanyia ili kufunika uchi wao, walikamata majani ya mtini.
But when we go to verse 21,
Lakini wakati tunaenda kwa mstari wa 21,
we see that God gave them a different type of clothing.
tunaona Mungu aliwapa aina nyingine ya mavazi.
Also for Adam, verse 21, also for Adam and his wife, the Lord made tunics of skin and clothed them.
Mstari wa 21, Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Amen. God accepted that men and women must be dressed.
Mungu alikubali ya kwamba mwanaume na mwanamke wanapaswa kuvaa.
Amen. That was a permissive will of God.
Ile ilikuwa mapenzi ya kuruhusu ya Mungu.
Yes. The perfect will of God.
Lakini mapenzi kamilifu ya Mungu mbele dhambi ifanyike,
Before the sin, there was no problem for men and women not to be dressed.
hakukuwa shida kwa mwanaume mwanamke kukosa kuvaa.
After the sin,
Lakini kisha dhambi kutendeka,
God saw that this man, if he is not dressed, the woman will be lusting after him.
Mungu aliona ya kwamba huyu mwanaume kama havai mavazi, mwanamke atakuwa akimtamani.
And this woman, if she doesn't dress, men will be lusting after her.
Na huyu mwanamke na kama havai, mwanaume atakuwa akimtamani vile vile.
Amen. This is the beginning.
Hiyo ni mwanzo.
God authorized that men and women must be dressed.
Mungu aliruhusu ya kwamba mwanaume na mwanamke wavae, lakini
But he introduced a different type of dressing.
aliingiza aina ingine ya mavazi.
The dress was not only to cover the nakedness,
Nguo ama mavazi haikuwa tu ya kuficha uchi,
but it was to cover the sin.
lakini ilikuwa ni kufunika dhambi.
I don't know if you understand this.
Sijui kama mnaelewa hii.
May the Lord God help me.
Basi Bwana Mungu alisaidie.
There was nakedness.
Kulikuwa uchi,
Nakedness.
kulikuwa uchi.
Men and women became conscious of being naked.
Na kisha mwanaume na mwanamke wakawa na hiyo dhamiri ya kutambua ya kwamba wako uchi.
And it became important to be covered.
Sasa kukaonekana hapa umuhimu wa kufunika sasa uchi,
Covering.
kifuniko,
Covering the nakedness.
yani kufunika uchi.
But God told Adam and Eve,
Lakini Mungu aliwaambia Adamu na Hawa,
who told you that you are naked?
nani aliyewaambia kwamba mko uchi?
Because you had always been naked.
Kwa sababu nyinyi kila siku mnakuwaka uchi.
It has never been a problem.
Hii hayakuwaka shida.
So the problem was not nakedness.
Sasa ni kusema shida haikukuwa uchi,
The problem was the sin.
lakini shida ilikuwa ni dhambi.
Amen.
Amen.
The problem was sin.
Shida ilikuwa ni dhambi, haikuwa uchi.
It was not nakedness. Nakedness became a problem because of sin.
Uchi iligeuka kuwa shida kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Amen.
So, you must cover your nakedness,
Ni kusema sasa unapaswa kufunika uchi wako
which is your body,
ambayo ni mwili wako,
but you must also cover your sin.
lakini vile vile unapaswa kufunika dhambi yako.
Amen.
Amen.
And to cover your nakedness,
Na kwa kufunika uchi wako,
yes, fig trees. Your fig trees can cover your nakedness.
mti, yaani majani ya mtini inaweza kufunika uchi wako.
Fig trees, sorry, fig leaves, sorry.
Yes.
Fig leaves.
Majani ya mtini inaweza kufunika uchi wako.
Fig leaves
Majani ya mtini
can cover your nakedness.
inaweza kufunika uchi wako,
But fig leaves cannot cover your sin.
lakini hiyo majani ya mtini haiwezi kufunika dhambi yako.
Amen.
Amen.
It is not enough
Haitoshi
to cover your nakedness.
kwa kufunika tu uchi wako,
You must also cover your sin.
unapaswa kufunika na dhambi yako,
Because this is the real problem that God has.
kwa sababu hii ndio shida ambayo Mungu yuko nayo.
God has no problem with your nakedness.
Mungu hana shida na uchi wako.
You had always been naked.
Kila siku
You were walking before God and you were naked.
ulikuwa ukitembea mbele ya Mungu ukiwa uchi,
Like a small child can walk in the front of the father and the mother being naked.
kama vile mtoto mdogo anaweza kutembea mbele ya wazazi wake akiwa uchi na hakuna shida.
There is no problem. The father is not scandalized.
Baba hakwaziki,
The mother is not scandalized to see a child naked.
wala mama naye hatakwazika kuona mtoto mdogo akiwa uchi.
Amen. But this is the son.
Lakini huyu ni mtoto.
Now this is the father.
Sasa huyu ni baba.
Now imagine the father walking naked.
Sasa fikiria baba akitembea uchi sasa.
Imagine.
Ufikirie tu hivi.
It is a problem for the child and it's a problem for the wife.
Hapo inakuwa shida kwa mtoto na kwa mama.
Amen.
Amen.
Because he knows what is wrong and what is.
Kwa sababu anajua mazuri na mabaya.
He knows the consequence of walking naked.
Anajua tukio mbaya ya kutembea uchi.
Amen.
Amen.
If the wife is walking naked, the father
Mwanamke anatembea uchi, baba
would say, my wife has become foolish.
atasema, mke wangu amekuwa mwenda wazimu.
The father the consequence of the woman walking naked.
Baba anajua tukio mbaya ya mwanamke kutembea uchi.
Imagine his wife getting out of the shower.
So fikiria tu mke wake akitoka tu nani bafuni,
They say, oh, I remember I have to go and buy bread.
anasema nakumbuka nilipaswa kwenda kuuza mkate.
And she gets out of the shower
Kisha anatoka huku bafuni akiwa uchi anaenda kununua mkate.
and she goes to buy bread. Naked. Naked.
Akiwa uchi anaenda kununua mkate.
Is that possible?
Je, hiyo inawezekana? Hapana.
It's a problem.
Hiyo ni shida.
Amen.
Amen.
God wanted to cover the nakedness,
Mungu alitaka kufunika uchi,
but he also wanted to cover the sin.
pia alitaka afunike dhambi.
Amen.
Amen.
And to cover the sin,
Na kwa kufunika dhambi, Mungu alijua
God knew that it is important
ya kwamba ni ya muhimu sana
that there is blood.
kukuwe damu.
Amen. Only blood
Damu pekee tu ambayo ingelifunika dhambi.
could cover the sin. And this is what we have learned in the Old Testament
Na hiyo ndio tumetoka kujifunza katika Agano la Kale lote
and also in the New Testament.
na pia katika Agano Jipya.
To cover sin in the eyes of God,
Kwa kufunika dhambi mbele ya macho ya Mungu
it is important for blood.
ni ya muhimu sana damu ikue.
Amen. And in the Old Testament, it was the blood of animals.
Na katika Agano la Kale ilikuwa ni damu ya wanyama, lakini katika Agano Jipya ni damu ya Kristo Yesu.
In the New Testament, it is the blood of Jesus Christ.
Amen.
Amen. This is very important to know.
Hii ni muhimu sana kujua.
We can go into details another time.
Tunaweza kuenda katika mambo madogo madogo wakati mwingine.
Amen.
Amen.
I would like to, before we finish,
Ningelitaka mbele tumalize,
I will go to something that we said the other day.
nitaenda katika mambo fulani ambayo tulisema siku iliyopita.
Genesis chapter 5.
Mwanzo sura ya 5.
Genesis 5,
Mwanzo sura ya 5
verse 1.
mstari wa kwanza.
This is the book of the genealogy of Adam. In the day that God created man, he made him in the likeness of God. He created them male and female, and blessed them, and called them mankind in the day they were created. And Adam lived 130 years and begot a son in his own likeness, after his image, and named him Seth. After he begot Seth, the days of Adam were 800 years, and he had sons and daughters. So all the days that Adam lived were 930 years, and he died. Seth lived 105 years and begot Enosh.
Hii ndiyo orodha iliyoandikwa ya vizazi vya Adamu. Wakati Mungu alipomuumba Adamu, alimfanya kwa sura ya Mungu. Alimuumba mwanaume na mwanamke, akawabariki. Walipokwisha kuumbwa, akawaita mwanadamu. Adamu alipokuwa ameishi miaka 130, alikuwa na mwana aliyekuwa na sura yake mwenyewe, mwenye kufanana naye, akamuita Seti. Baada ya Seti kuzaliwa, Adamu aliishi miaka 800, akawa na watoto wengine wa kiume na wa kike. Adamu aliishi jumla ya miaka 930 ndipo akafa. Seti alipokuwa ameishi miaka 105 akamzaa Enoshi.
Amen. We will stop here because of time.
Tasimamia hapo kwa sababu
What I want to show here, because last time I asked you to read this part.
lakini nataka nioneshe hapa. Na siku iliyopita niliwaomba mwende msome hii.
Now we are reading it together.
Sasa tunaisoma pamoja.
This is the book of the genealogy of Adam.
Hii ndiyo orodha iliyoandikwa ya vizazi vya Adamu.
In the day that God created man, he made him in the likeness of God.
Wakati Mungu alipomuumba Adamu, alimfanya kwa sura ya Mungu.
First we see God.
Kwa mwanzo tunamuona Mungu.
And then we see that God made Adam.
Sasa tunaona Mungu akamfanya Adamu.
For God, sorry. He created, verse 2, he created them male and female and blessed them and called them mankind in the day they were created.
Mstari wa pili, aliwaumba mwanaume na mwanamke akawabariki. Alipokwisha kuwaumba akawaita wanadamu.
Verse 3, we see that after Adam,
Sasa mstari wa tatu tunaona kisha Adamu,
the genealogy of Adam is showing that now we have Seth.
kizazi cha Adamu inaonyesha kwamba kisha Adamu ni Seti,
And after Seth,
na kisha Seti
when we go to verse 4,
wakati tunapo mstari wa 4,
no, verse 6, and Seth begot Enosh.
mstari wa 6, na tunaona ya kwamba Seti alimzaa Enoshi, na unaweza kuendelea.
And you can continue. What I wanted to show you
Sasa kitu ambacho nataka niwaoneshe ni kwamba
is that the truth of the Bible,
kulingana na kweli ya Biblia,
after God we see Adam.
kisha Mungu tunaona Adamu,
After Adam we see Seth.
kisha Adamu tunaona Seti.
We know that Abel did not have a child.
Tunajua ya kwamba Abeli hakuwa na wana ama na mwana.
Abel did not beget children.
Kwanza Abeli hakuzaa watoto
Because Cain killed Abel before Abel had a child.
kwa sababu Kaini alimuoa Abeli mbele Abeli awe na watoto.
That's why we don't see Abel here.
Na ndio kwa maana hatumuone Abeli hapa.
The Bible says that Seth
Biblia inasema ya kwamba Seti
was given to Adam
alipewa kwa Adamu
in replacement for Abel.
kwa kumgomboa Abeli.
And Seth has a genealogy after him.
Sasa kisha Seti kuna uzao wake,
Cain was not mentioned
na Kaini haonekani
in the genealogy of Adam.
katika uzao wa Adamu.
Normally,
Kwa hali ya sawa,
Cain should be here
Kaini angelikuwa hapo mbele ya Seti.
before Seth. Amen.
Amen.
But he is not given here.
Lakini haandikwe hapo.
When you go into the book of Luke chapter 3,
Wakati unaenda katika kitabu cha Luka sura ya 3
starting from verse 23, you will see that there is a genealogy of Jesus Christ.
kuanzia mstari wa 23, mtaona ya kwamba hapo kuna kizazi cha Yesu Kristo.
Luke 23, Luke 3,
Luka sura ya 3
and we go to
tunaenda
verse 23.
mstari wa 23.
You will see that
Mtaona ya kwamba
it says, now Jesus himself began his ministry at about 30 years of age, being, as he was supposed, the son of Joseph, the son of Heli, the son of Matthat, the son of Levi, the son of Melchi, and so on and so on.
inasemeka Yesu alikuwa na umri wa huduma yake, alikuwa akizaniwa kuwa mwana
Jesus.
Yesu.
It's starting from Jesus.
Inaanzia ku Yesu kwa kwenda kwa
To go quickly, when we go to the verse 38,
ukienda kwa mstari wa 38 inasemeka
it says, the son of Enosh,
mwana wa Enoshi,
Enosh,
mwana wa Enoshi,
the son of Seth,
mwana wa Seti,
the son of Adam,
mwana wa Adamu,
the son of God.
Adamu mwana wa Mungu.
Amen. Again, you
Hapa mara tena mnaona Mungu, Adamu, Seti, Enoshi,
see God, Adam, Seth, Enosh, and you can go up to Jesus.
na unaweza kuendelea hadi kwa Yesu.
Again, Cain is not mentioned anywhere.
Tena Kaini haonekani hapo.
If you are teaching about the genealogy of Adam,
Kama wewe unafundisha kuhusu kizazi cha Adamu
and if you have no power against the truth,
na kwa kweli unaonekana kama hauna uwezo yoyote kinyume ya kweli,
you will say that Cain is not mentioned in the genealogy of the sons of Adam.
utasema ya kwamba Kaini haonekani katika kizazi cha wana wa Adamu.
Amen.
Amen.
And you will say that when we try to understand the origin of Cain,
Na utasema pia sana, wakati tunataka tuelewe Kaini alitoka wapi,
where is he coming from?
alitoka wapi?
You cannot forget to mention 1 John chapter 3.
Hapo hauwezi kusahau kusema kuhusu Yohana wa kwanza sura ya 3.
1 John chapter 3.
Yohana wa kwanza sura ya 3.
Let me read it again for those who were not with us last time.
Acha niisome kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi siku iliyopita.
1 John chapter 3.
Yohana wa kwanza sura ya 3.
But we can go to verse 1 John chapter, sorry, 1 John 3, verse
Mstari wa
11 and 12.
tunaenda kuanzia mstari wa 11 hadi 12.
For this is the message that you heard from the beginning, that we should love one another, not as Cain, who was of the wicked one and murdered his brother.
Hili ndilo neno mlilolisikia tangu mwanzo, kwamba imetupasa tupendane sisi kwa sisi. Msiwe kama Kaini aliyekuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake.
Amen. Cain was of the evil one.
Kaini alikuwa wa yule mwovu.
That means
Ile inamaanisha
in the Garden of Eden,
ya kwamba katika bustani la Edeni,
when we see that Cain was born,
wakati unaona kwamba Kaini alizaliwa, tunajua sasa na hii neno la Mungu
we know now with the word of God that the reason why Cain is not mentioned in the genealogy of Adam
ya kwamba sababu ya kutokuonekana kwa Kaini katika vizazi vya Adamu
is that because Cain was of the devil.
ni kwa sababu Kaini alikuwa wa yule muovu wa shetani.
The serpent is the origin of Cain.
Nyoka yeye ndo baba wa Kaini.
Amen.
Amen.
When we go to John chapter 8,
Wakati tunaenda katika Yohana sura 8, Biblia inasema
the Bible says that Jesus was looking at the Pharisees and the Sadducees,
ya kwamba Yesu Kristo alikuwa akitazama Wafarisayo na Wasadukayo,
and he recognized
na yeye Yesu alitambua,
those of the religious people,
akatambua miongoni mwa wale watu wa kidini,
those who were not of God,
wale ambao walikuwa si wana wa Mungu,
but they were of the devil,
lakini walikuwa wa yule muovu, wa ndugu wa Kaini.
the brothers of Cain. And he told them, you don't understand my language
Na aliwaambia ya kwamba hamuelewi usemi wangu
because you are not of the truth.
kwa sababu nyinyi si wa kweli,
You are of the devil, your father.
nyinyi ni wa baba yenu Shetani.
Amen.
Amen.
So we understand that there are two lines.
Kusema hapa tunaelewa ya kwamba kuna ukoo mbili,
The line of Adam
ukoo wa Adamu
and the line of the serpent.
na ukoo wa nyoka.
Amen.
Amen.
Jesus could look among them
Yesu angeliweza kuangalia katikati yao
and he could recognize them.
na angeliweza kutambua wale wa.
Amen. We cannot recognize them.
Sisi hatuwezi kuwatambua.
We cannot recognize them. Amen. We see another problem, and I will stop here.
Tunaona hapa ingine shida.
because my time is gone.
Wakati umeenda sana.
When we see the reason why God was grieved with the generation of Noah,
Wakati tunaona sababu ambayo iliacha Mungu anakasirika na hiyo kizazi cha Noa,
we see that the Bible is saying
tunaona ya kwamba Biblia inasema
the sons of God.
wana wa Mungu.
The Bible is speaking about the sons of God
Biblia hapo inazungumzia kuhusu wana wa Mungu
and the daughters of men.
na binti za wanadamu.
Again, two descendancies.
Tena hapo inazungumzia kuhusu vizazi viwili.
Genesis chapter 6.
Mwanzo sura ya 6,
I will stop here, sorry.
na nitasimamia hapa, nisamehe.
Now, Genesis 6.
Mwanzo sura ya 6
Now it came to pass when men began to multiply on the face of the earth, and daughters were born to them.
mstari wa kwanza. Watu walipoanza kuongezeka idadi katika uso wa dunia, na watoto wa kike wakazaliwa kwao.
Verse 2.
Mstari wa pili.
Verse 2.
Mstari wa pili.
I want to put this here.
Nataka niweke hiyo hapo.
Verse 2.
Mstari wa pili.
The sons of God saw the daughters of men.
Ya kwamba wana wa Mungu wakawaona kuwa hao binti za wanadamu.
Amen. I hope that you understand this.
Natumaini ya kwamba tunaelewa hiyo.
The Bible is showing here, when men started to multiply on earth,
Hapa Biblia inaonyesha wakati watu walianza kuzidi kwa uso wa dunia,
the Bible is talking about
Biblia inazungumzia kuhusu
the sons of God.
wana wa Mungu
They saw the daughters of men.
waliona binti za wanadamu.
The language of the Bible is clear.
Hapa usemi wa Biblia uko wazi.
The sons of God saw the daughters of men,
Wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu,
that they were beautiful,
ya kuwa walikuwa na sura nzuri,
and they took wives for themselves of all whom they chose.
na wakachukua yeyote miongoni mwao waliyemchagua.
Two things: sons of God, daughters of men.
Vitu viwili, wana wa Mungu na binti za wanadamu.
And these daughters of men,
Na hawa binti wa wanadamu walikuwa warembo sana.
they were beautiful. The sons of God, who are, and when you talk about sons of God, you look for them here.
Sasa wana wa Mungu, wakati unazungumzia kuhusu hapo, utawatazama hapo kwa hiyo kizazi.
Amen.
Amen.
The sons of God, God, Adam, Seth, Enosh, and so on.
Wana wa Mungu hapo kwa kuanzia Mungu, Adamu, Seti na Enoshi.
The daughters of men.
Sasa binti za wanadamu.
The daughters of men are the daughters of the descendants of Cain.
Sasa binti za wanadamu ni watoto wa uzao wa Kaini.
If you teach the Bible,
Kama unafundisha Biblia,
you will not forget that Cain did not die
hutasahau ya kwamba Kaini hakufariki
before he had his own descendants.
mbele na hajapata uzao wake.
The Bible says that Cain went outside of the sight of God.
Biblia inasema ya kwamba Kaini alienda mbali mbali ya uso wa Mungu,
And Cain went there
na Kaini wakati alienda huko
and he had a progeny.
na alipata uzao,
He had his own children.
alipata watoto wake wenyewe.
Now at the time of Enosh, of Noah, because the world was already very crowded, populated,
Sasa kwa wakati wa Nuhu, kwa sababu dunia ilikuwa imejaa watu,
people were already mingling.
sasa watu walikuwa tu wanachanganya tu, wanachangana kabisa.
In a city, you go in the supermarket, in the market, everywhere, there were a lot of people.
Katika mji, unaenda kwa duka, kwa soko, Mahali popote kulikuwa watu wengi.
Now, among the people there, there were the children of God,
Sasa miongoni mwa hao watu kulikuwa watoto wa Mungu
and there were the children of Cain.
na kulikuwa pia watoto wa Kaini.
But at that time, the women who came from the offspring of Cain,
Lakini kwa wakati wanawake ambao walikuwa wanatoka uzao katika uzao wa Kaini,
they were more beautiful than the women who came from the genealogy of Adam.
wale wanawake wa uzao wa Kaini walikuwa warembo sana kuliko wanawake ambao wanatoka kwa uzao wa Adamu.
And the children of God,
Sasa watoto wa Mungu
when they look at their own sisters
wakati wanaangalia dada zao ambao wanatokea katika kizazi cha Adamu,
from the generation of Adam, they see that they are not beautiful.
wanaona dada zetu si warembo kabisa.
When they look at the children from Cain,
Sasa wakati wanaangalia hawa binti wa Kaini sasa,
they say, wanawake wanakuwa wazuri kabisa.
they say they are so beautiful.
And the children of God
Sasa wana wa Mungu
started to look for wives among the children of Cain.
wakaanza kutafuta wanawake miongoni mwa watoto wa Kaini.
My sisters, if you think you are beautiful,
Dada zangu, kama unafikiria kwamba wewe ni mrembo, inaweza kuwa kweli wewe ni mrembo,
it may be true you are beautiful, because there are beautiful women among the Christians.
kwa sababu pia katika Wakristo kuna wanawake wa warembo,
There are beautiful women among the children of God.
kuna wanawake warembo kati ya watoto wa Mungu.
But go and check among the children of Satan.
Lakini uende na ufanye utafiti miongoni mwa watoto wa shetani. Sasa
There are more beautiful women there.
utakutana kuna wanawake warembo sana.
Amen. If you go in a church, you look for beautiful women,
Ukienda katika kanisa unatafuta wanawake warembo,
you can find some of them there.
unaweza kupata wamoja wamoja huko, lakini uende nje
But go outside there and look among those girls who don't have anything to do with God.
na uangalie hao wanawake ambao hawahangaiki na mambo ya Mungu,
Many of those women,
wengi wao
they are beautiful.
ni warembo kabisa.
You know that.
Na mnajua hilo, nyinyi mnajua hiyo, na vijana ambao wako hapa wanajua hilo, ambao ni makapera, ambao uko natafuta wanawake.
You know that. And the young people who are here, who are still single, who are looking for women, I'm sure some of you are considering
Nina uhakika ya kwamba wamoja wenu wanapendelea
who are not here.
wale ambao hawako hapa miongoni mwenu.
You don't see them beautiful.
Hamuone wadada.
That is why sometimes some brothers in Christ,
Na ndio kwa sababu ile wakati kuna wandugu wamoja katika Kristo, wakati wanaenda huko
when they go there, they find beautiful girls.
wanakutana wasichana warembo,
They want to bring them in the church.
wanataka wawalete katika kanisa, sema
Come in the church. If you come in the church, just pretend when they ask, is there anybody who wants to be baptized?
kuja kanisa yetu, kuja mkanisa yetu, na sawa watauliza nani ndo anataka abatizwe, wewe utanyosha tu mkono wako, kisha watakubatiza.
You just raise your hand. And then they baptize you. Because if you are not baptized, I cannot marry you.
Juu kama ubatizwe siwezi kuoa.
You see, they go there, they bring them there, here.
Unaona, wanaenda huko nje wanaleta hao wanawake.
Don't do that.
Usifanye hivyo.
Amen.
Amen.
Look for the children of God.
Wewe umtafute mtoto wa Mungu
And don't push them to come here.
na usiwakaze hao wa nje wakuje humu,
Don't promise them marriage.
na usiwaahidie hata ndoa.
If you promise them marriage, they will come here.
Ukiwaaidia ndoa watakuja hapa,
If you promise them job, they will come here.
ukiwaahidi hata kazi watakuja.
Children of God are not interested, are not attracted by anything else but the word of God.
Watoto wa Mungu hawavutwi na kitu kingine chochote isipokuwa neno la Mungu.
Don't promise money.
Usiwaahidie hata pesa, usiwaahidie kazi, usiwaahidie ndoa,
Don't promise jobs. Don't promise marriage. Preach them the word of God.
uwahubiri tu neno la Mungu.
If they are children of God, they will be attracted.
Kama ni watoto wa Mungu watavutwa.
Amen.
Amen.
And then you can choose among them those that you want to marry.
Kisha wakivutwa ndio utaweza kutafuta sasa miongoni mwao.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
I'll stop here.
Tasimamia.
Bwana Mungu awabariki na tusimame, kila mmoja twende mbele za Mungu, mwambie neno kwa yote ambayo umetoka kusikia, akusaidie upate nguvu, si ya kupingana na kweli, lakini ya kuishi kulingana na ile kweli. Twende mbele za Bwana.
Seigneur, tu m'as choisi. Seigneur, tu m'as fait de toi un service. Ce n'est pas parce que je l'avais choisi, mais c'était par ta présence. Seigneur, je te prie de tout ce qui a été dit ici. J'ai dit que ça c'est ta parole. Et je dis, Seigneur, viens-moi en aide. Beaucoup de choses ont été dites, mais ma prière, Seigneur, c'est que je ne sois pas un opposant de la vérité. Que je ne sois jamais, jamais contre la vérité, mais que je puisse tout ta vérité. Pour la vérité, sachant que la vérité c'est la vérité qui rend libre. Seigneur, cette parole que la et que je puisse vivre selon elle. Mais loin de mais je que je puisse que la volonté de la
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako tumetoka kusikia mchana wa leo. Hakika Bwana Yesu ulisema mtaijua kweli na hii kweli itawaweka huru. Nasi tumeiamini kweli ya neno lako ya kwamba bila neno lako hakuna anayeweza kupata uzima wa milele. Na wewe mwenyewe Mungu ulisema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka ndani ya kinywa cha Mungu. Sasa Bwana, asante kwa sababu tumesikia neno lako asubuhi ya leo. Naomba Bwana uweze kulinyunyizia maji neno hili ambalo tumetoka kusikia, liweze kuzaa matunda. Tusiende kuishi kinyume na kweli yako, bali tuishi kulingana na kweli yako. Maana Mungu, hakuna jambo lingine ambalo tunaweza kujivunia isipokuwa neno lako tu. Bariki mtumishi wako ambaye kupitia yeye umetoka kuzungumza nasi. Ulibariki neno lako e Mungu, umbariki mtumishi wako kwa baraka za kiroho, mbariki mtumishi wako kwa baraka za kimwili vile vile. Endelea kumunyunyizia maufunuo na upako zaidi juu ya neno lako. Libariki kanisa lako, kila ndugu na dada ambaye tumetoka kusikia neno hili. Mungu, tupatie sasa kuishi kulingana na kweli yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hivyo, amen. Tukae. Ni muda wa kutoa sadaka, lakini tutaimba wimbo namba 179, nyimbo za wokovu, tukitoa sadaka zetu. Alafu baadaye nitamwalika ndugu Ashipa, kuna neno la kutuaga nalo. Tuimbe nyimbo za wokovu 179, sauti.